Okay. Harmonize, uko tayari tuanze kesi yetu?
That boy pass me the weed, I'm about to say some real shit, nigga.
Mpe, ana uhuru wake. So mabibi na mabwana, kesi tulionayo hapa ni kesi kati ya CRDB Bank na Harmonize ambaye kwa sasa anajulikana kama
Mtata kulipa madeni na ndo bingwa wa kukopa.
Yes. CRDB mnamdai Harmonize milioni 103. Mlivyomwambia mnampeleka mahakamani alisemaje?
Mahakama ya nini nikikosa ni hukumu wewe?
Sawa sawa, lakini bado haukuwalipa. Okay. Na mara ya mwisho kabla hamjampeleka mahakamani ulimwambia nini? Unakumbuka afisa mikopo alikwambia nini?
Mwisho wa wiki unataka pesa zako,
Pia bado haukuzilipa.
Kipato changu kigumu.
Sawa sawa. Sasa CRDB wao walikuja na ushahidi hapa wa kauli zako ambazo umewahi kuzitoa zinazoonyesha kwamba pesa unayo lakini hautaki kulipa. Hebu shika hii. Nataka unisomee kauli yako ya kwanza hapo inasemaje?
Mbezi Beach makelele bwana, nimehama Mkombweni.
Sawa. Kauli ya pili,
Miadu wote ruksa ni tanganganga.
maana yake una hela. Utatua na huu moshi sasa. Kauli ya tatu,
Asa na mwaga manoti, na mwaga manoti, maana nishaongwa na mzungu.
Asante. Kwa hiyo kwa ushahidi walionao wa maelezo na picha za mitandao inaonyesha kabisa kwamba pesa unayo, unakopa lakini hautaki kulipa.
Mikopo safi ila kulipa mbaya hiyo.
Yes,
Wasikudanganye na picha za mitandao ukahisi na pocho.
ni ushahidi. So nyie mnafikiri kilichomalizia hela Konde kiasi cha kushindwa kuwalipa ni kipi?
Kiacha majumba, pesa, magari ni wanawake.
Sawa sawa. Na yeye atuambie. Konde, unafikiri kilichokumalizia hela ni nini?
Sitosema hadharani, wengi wakayasikia.
Sasa hapa tupo kwenye kusovu kesi. Japo cha kwanza wanasema ulimnunulia magari mwanamke wako. Ni magari yepi?
Kajala wanene tu, tena zote ni renji.
Sawa. Kingine ulichofanyia hizo hela za mkopo ni nini?
Ujana una mengi na mengine na mimi nimefanya.
Yepi? Ndio tunayotaka kuyajua hapa.
Nikakesha kula bata na jisa na kumwagara.
Sawa. Kingine kilichokumalizia hela?
Pisizo, pisizo.
Wanawake. Sawa sawa. Kwa hiyo ulishindwa kabisa ku keep your money ukafanya vitu vya msingi.
How can I keep my money? Wenzangu wako batani.
Kwa hiyo kwenye hela ulizokopa CRDB hadi sasa umebakiza kama kiasi gani?
Siwezi danganya, nishamaliza.
Oh my God.
Milioni 300 zote. Okay, wale rafiki zako uliokuwa unakula nao hizo bata akina Jembe, kwa sasa umebananishwa na CRDB, wenyewe wako wapi?
Wale marafiki lokula nao na kunisifu sasa siwaoni.
Na uzuri Jembe uliwahi kumwimba mapema. Unakumbuka ulimwimbaje?
Jembe kati ya gia chombo hiyo inapepea.
Na amepepea kweli, unazilipa peke yako. Kwa haraka haraka hadi sasa umejifunza nini juu ya kuendekeza starehe na wanawake?
Ni ujinga.
Safi. So kwa sasa sababu zinazokufanya usilipe hela za watu ni zipi?
Kipato changu kigumu.
Ukisema kipato chako kigumu unamaanisha nini?
Kipato hakikidhi mahitaji.
Yepi? Wakati tunakuona unaishi maisha mazuri.
Nadaiwa kodi nilipopanga.
Oh my God.
Hiyo mbaya.
Mbaya zaidi sina kazi, nakosa sentano kipande.
Hauna kazi tena? Si unaimba wewe?
Tena simbi sana na smoke na kukohoa.
Kweli una hali mbaya.
Natamani nilie, nilie.
Kwa nini ulie sasa? Ndo wanaume.
Hata mupenzi lonaye najua siku atanikimbia.
Ni kweli. Sasa Poshi atakaa pasipo na hela?
Itantesa yendo nguzo.
Oh my God.
Hilo ndo tatizo lako. Yaani akili yako inafikiriaga matako tu ya hawa wanawake. Sasa Poshi ni nguzo yako wewe? Jamani, au anachanganyikiwa huyu?
Naiomba serikali kijana apelekwe mbali.
Kwa kweli hadi akae sawa. Okay, mfano ikija benki nyingine ikataka kukupa mkopo ili ukalipe CRDB, Utachukua?
Never, never, never.
Safi, dawa imemuingia. Kwa hiyo tunamaliza vipi hii kesi? Sawa. Karani, hebu naomba umwelekeze jinsi ya kula kiapo. Anatakiwa kusemaje?
Naapa kwa Biblia, nashika na masahafu.
Asante. Afisa mikopo, hadi sasa msimamo wako kwenye hili deni mnalomdai Harmonize ni upi? Sawa. Mbona unamwangalia kwa jicho la hasira?
Unachukulia barida kwa nguvu unadai salari.
Hiyo hela si ni haki yao?
Me I no get money, anything to give you.
Oh my God.
Lakini hiyo hela ya watu imekaa sana kuanzia 2019 hadi leo 2024. Harmonize, hata tukisema jamani.
Hamjasema mpaka mseme na mtasema.
Ina maana bado hauna mpango wa kuilipa.
Sasa kama.
Hii kesi sidhani kama nitaweza kuimaliza peke yangu. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, nafikiri umeisikia hii kesi mwanzo hadi mwisho. Naomba ongea na msanii alipe hela za watu.
Hela sio matako kwamba kila mtu anazo.
Yesu!
Japo afadhali na wewe umesema mheshimiwa, maana kwenye hayo matako ndipo kijana wako anapokimbizia hela kila siku.
Na ikakupweteka kalipambilile
mwenyewe kama ni tusi.
Bombo
Na wewe.
Call me murderer.